TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Kwa majina naitwa Stefano Mfugale, ni afisa udhibiti ubora wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA, Nyanda za Juu Kusini. Tupo hapa wilayani Namtumbo kushiriki Mama Samia Namtumbo Kihenge. Mama Samia Namtumbo Kihenge ni maadhimisho au shughuli ya kutangaza fursa zilizoko Namtumbo. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, hali kadhalika tumeshiriki Mama Samia Namtumbo Kihenge tukitangaza fursa katika mnyororo wa thamani wa mbolea. Hususan kwetu sisi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, moja, tunatangaza wakulima watumie fursa ya mbolea za ruzuku kuongeza uzalishaji wa mazao yao ili wapate kipato na kuondoa umaskini. Hilo la kwanza. La pili, pia tunatoa fursa kwa wafanyabiashara kushiriki kwenye kusambaza mbolea za ruzuku ili mbolea za ruzuku ziwafikie kwa wakulima kwa urahisi, ili kimsingi uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara uongezeke. Lakini la tatu ni kwamba tunatangaza fursa kwa wakulima wajisajili ili waendelee kunufaika na mbolea za ruzuku, kwa sababu bila kujisajili manake hawezi kunufaika na mbolea za ruzuku. Na katika hili tunatoa wito kwa wakulima wote wajisajili ili wanufaike na mbolea za ruzuku ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna mambo matatu ya msingi katika ushiriki huu wa Mama Samia Namtumbo Kihenge. Kwanza ni kutangaza wakulima wajisajili ili wanufaike na mbolea za ruzuku. Lakini la pili yake, wafanyabiashara wa mbolea washiriki kwenye kusambaza mbolea za ruzuku ili ziwafikie wakulima. Cha tatu yake ni wakulima kutumia fursa ya mbolea za ruzuku kujinufaika kwa kulima zaidi ili waongeze kipato na kujiondolea umaskini kwa kuzalisha mazao ya biashara na ya mazao ya chakula. Kwa sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania hatuko nyuma, tuko mbele katika kushiriki Mama Samia Namtumbo Kihenge kwa kuhamasisha wakulima wajisajili wapate mbolea za ruzuku, walime zaidi, waongeze kipato, waondoe umaskini. Lakini hali kadhalika wafanyabiashara washiriki kwenye zoezi la kusambaza mbolea za ruzuku katika maeneo haya ya Namtumbo.
Naitwa Zuberi Hamidu Kosa, ni mratibu wa Samia Namtumbo Kihenge. Namtumbo Kihenge ni namba 2 kwa maana kwamba tunakifanya kwa mara ya pili mwaka huu, tulishafanya mwaka jana. Na Namtumbo Kihenge kina mambo mengi, lakini lengo kubwa ni kuitangaza Namtumbo kupitia fursa mbalimbali na hasa ya kilimo. Kama ambavyo inajulikana, Namtumbo tunalima kweli kweli na tumekuwa wazalishaji wakubwa mazao muhimu hapa nchini, hasa mahindi, lakini tunayo mazao mengine kama mazao ya mpunga, karanga, korosho, lakini tunazalisha pia mazao ya biashara mfano tumbaku. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanyika, lakini lengo lake jingine ni kuitangaza fursa ya utalii. Kama ambavyo tunajua sisi tuko kwenye eneo la hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni lazima tuitangaze Namtumbo ili watu wajue, lakini pia waweze kuitumia. Lakini pia Namtumbo Kihenge iko kwa ajili ya kuitangaza fursa ya madini. Kama ambavyo tunajua na wilaya Namtumbo ina madini ya uranium ambayo tunayo, na taratibu za namna gani ya chimbwe, taratibu zinaendelea kufanyika. Na tuko hapa na tuko na taasisi nyingi sana ambazo zinaungana na sisi kwenye shughuli hii, lakini kwa sasa niongelee hii taasisi ya TFRA ambayo inajihusisha na shughuli ya mbolea. Kwa kama ambavyo tayari nilitangulia kusema, wilaya yetu ni wilaya ya kilimo, inalima mazao mbalimbali, na hayo mazao kama ambavyo inafahamika, ili iweze kuzalisha vizuri ni lazima ufuate utaratibu wa kilimo, kwa maana zile kanuni za kilimo bora. Kanuni za kilimo bora ni pamoja na matumizi ya mbolea, na hizi mbolea kama ambavyo nimeshasema kwamba wenzetu hawa TFRA ndio wanahusika na udhibiti na pengine usimamizi wa jumla wa eneo hili la mbolea, lakini wao ndio ambao wanawasajili wale mawakala ambao wanatuuzia mbolea. Kwa hiyo tunapata mbolea kutoka kwao kwa mawakala, lakini wao tayari wanakuwa wameshasajiliwa, wamepata kibali kutoka kwa wenzetu hawa, na hizo mbolea kama Ambavyo tumekuwa tukizipata, tunazipata kwa bei ambayo ni nafuu. Na yote hii tusiache kumsemea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anasimamia shughuli zote hizi, lakini anahakikisha wakulima wanazalisha vyema, lakini anahakikisha wananchi na hasa wakulima wanapata vipato vyao vizuri. Na hivyo vipato tunavipata wapi? Tunavipata kwenye maeneo tofauti tofauti, kilimo nacho kikiwepo. Na hicho kilimo huwezi kupata kipato vizuri kama tu hutumii mbolea. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwapongeze TFRA kwa uwepo wao hapa, na leo watakuwa nasi hapa katika kutoa elimu, lakini tutakuwa nasi hapa katika maelekezo mbalimbali yanayohusiana na kilimo bora, lakini hizo mbolea zinapatikanaje, na pengine kuwaagiza mawakala namna ambavyo wanatakiwa kufuata taratibu zile za vibali vyao kama ambavyo taratibu za usajili zilivyo. Kwa mimi niwashukuru, niwakaribishe kwenye Namtumbo na Samia Namtumbo Kihenge, hii awamu ya pili ambayo inafanyika chini ya Mheshimiwa Ngolo Malenya, mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo mimi niwashukuru wenzetu wa TFRA kwa kuwa nasi na niwakaribisha sana kwenye maeneo haya katika utoaji wa elimu, na ninaamini tutakapotoka hapa wananchi wote wa Namtumbo watatoka hapa wakiwa wameelewa. Lakini wakati hapa tukiwepo, wananchi niwaombe tusikilize kwa makini, lakini hebu tupate kutatua zile changamoto zetu kupitia wenzetu ambao wamekuja, ndio wahusika halisi wa eneo hili la mbolea. Lakini niwaombe yale maelekezo ambayo tutapewa kutoka kwa wenzetu hao wataalamu, basi twende tukawafanyie kazi vizuri, kwanza kwa kuweza kupata hizo mbolea kiurahisi na kwa kufuata taratibu, lakini kwenda kufanya matumizi sahihi ya mbolea ambayo ndio yatatusaidia sisi kuzalisha vizuri.
Kwa majina naitwa Sensia Petro Mwongo. Mimi ni mshiriki katika mbio hizi za Namtumbo Kihenge. Nimejisikia vizuri kama kijana, nimeshiriki vyema kwa sababu mazoezi yanajenga afya, yanaimarisha mwili. Na washauri watu wengine, vijana wenzangu, tushiriki kwa sababu wengi wanaamini wanashiriki ni wanaume. Hata mimi pia mwanamke nipo, nimeshiriki mbio kilomita 5, najisikia vizuri na nina afya kwa sababu mazoezi pia yanajenga afya kama ninavyosema. Pia ninaishukuru Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, iko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na kilimo, namna gani unaweza kuitumia hiyo mbolea. Kama kwa yeyote anaweza anahitaji kupata mafunzo au kupata uelewa kuhusu kilimo, namna gani unaweza kuitumia mbolea, unaweza ukafika hapa katika maonyesho haya na wewe unaweza ukapata uelewa, ili kuwawezesha wananchi, kwa sababu Namtumbo iko kwa ajili ya kilimo. Imetusaidia na wasaidia wao kutoa elimu namna gani unaweza kuboresha mahindi yako au mazao yako katika kupata mazao yenye ubora na yanayostahimili.
Naitwa Josephat Masanja William, ni meneja wa wakala wa mbegu za kilimo ASA mkoa wa Njombe. Leo nimejumuika na wadau mbalimbali hapa wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma katika hafla hii fupi ya ufunguzi wa msimu wa kilimo 2024-2025. Sisi kama wakala wa mbegu za kilimo ASA tunayo furaha kushiriki kongamano hili ambalo ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu na kuhamasisha wakulima kufanya shughuli zao za kilimo na hasa kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Sisi kama wauzaji wa mbegu za kilimo tukishirikiana na wadau wengine TFRA tumekuwa na ushirikiano wa karibu katika kuhamasisha wakulima kufanya kilimo chenye tija ambacho kinaongeza mapato, lakini vile vile kinawasaidia kupata mahitaji yao ya msingi. Kupitia mbegu zetu ambazo tunazalisha katika wakala wa mbegu za kilimo ASA, wakulima wamekuwa wakijivunia sana, na hasa wanapochanganya na matumizi ya mbolea za kisasa ambazo kimsingi zimekuwa zikitolewa kupitia makampuni mbalimbali chini ya uratibu wa TFRA pamoja na teknolojia kupitia makampuni na taasisi mbalimbali. Wamekuwa wakijivunia kutokana na jinsi wanavyopata matokeo ambayo yanawasaidia kupata chakula cha kutosha, lakini vile vile kupata kipato ambacho kinawasaidia kukimu mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo tuna imani na tuna matumaini kupitia kongamano hili wakulima watapata elimu, watapata mwamko na hamasa ya kwenda kutumia mbolea, lakini kutumia mbegu zetu za wakala wa kilimo na teknolojia mbalimbali ambazo ziko hapa kwenda kuzalisha kwa tija na kuongeza mapato zaidi. Kipekee tupo hapa pia kuhamasisha wakulima kujiandikisha ili waweze kupata ruzuku ya serikali kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwenye mbegu ambazo zinatolewa na wakala wa mbegu za kilimo ASA pamoja na TOSCI.
Lakini kwenye eneo la pili ni kwenye eneo la mbolea ambalo linaratibiwa na kutolewa na TFRA. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia commitment yake ya serikali kutoa ruzuku kwa wakulima, kuwasaidia kupata unafuu wa kupata hizi pembejeo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, lakini kwa ajili ya maendeleo ya mkulima mmoja mmoja.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.